Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wapenzi wasikilizaji, kama tulivyoahidi kwamba leo tutamaliza kisa cha Nabii Allahi Adam, baadaye tutaingia katika kisa cha Nabii Allahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini kabla ya kuingia katika hadithi kumuhusu Nabii Nuh, tuangalie ilikuwaje mwisho wa watoto wawili hawa wa Adam. Turudi nyuma katika Qur'anul Karim, katika Suratul Maida aya ya 27, ambayo imeanza kwa Qabil kumuonea choyo na kumuhusudu ndugu yake Habil. Hapo tunajifunza kwamba hasad ni moja katika madhambi mazito mno na ni moja katika dhiki ambazo zikiingia katika moyo wa mwanadamu zinasababisha uharibifu katika maisha mpaka kufika hadi ya kuua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kateremsha sura kamil. Sura hizo mbili zikaitwa Al-Muawwidhataini, sura zenye kukinga mwanadamu kutokamana na shari zozote, ziwe za hasad, ziwe za sihri, ziwe za kufru, ziwe za kila aina. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Kisha akamwambia tena, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hasadi ilivyokuwa mbaya, hasadi ilivyokuwa si nzuri kwa mwanadamu kumfanyia mwenzake, ikaletewa dawa kutoka mbinguni. Dawa hiyo ajikinge nayo mwanadamu dhidi ya hasad. Tunaikuta hasadi hiyo shari yake ilivyokuwa. Qabil anamhusudu Habil kwa kuwa kapata mke bora, mke mwema, mke mzuri. Yeye anaona kwamba hakubahatika juu ya bahati ile, akaona solution ya pekee ni kumuua ndugu yake. Hii ni hasad Waislamu. Hii ni hasad ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaomba Waislamu, akawaambia istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Kama mtu ana mambo yake mara nyingine ayafanye kwa siri, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa. Kwa hiyo hasad ni mbaya, na Mtume anasema al-ainu haqqun, macho ni kweli yapo, maanake hasad ipo. Habil akamwambia nduguye, kama unataka kuniua, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi si kwamba ni mnyonge, sina uwezo wala sina nguvu, au si kwamba mimi nakuogopa, la, utakaponyosha mkono wako kunimaliza, mimi situonyosha wangu kukupiga. Nini? Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, namuogopa Mwenyezi Mungu kwa kuwa nitakalofanya halimridhishi Mola wetu azza wa jalla. Inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Matokeo yake utakapolifanya jambo hilo utatokomea moja kwa moja katika moto, utakuwa miongoni mwa watu wa motoni, na hayo ndo malipo ya watu mazalimu. Basi Qur'ani inasema fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala fa asbaha min alkhasirin.
Nafsi yake ikampambia kumuua ndugu yake, kamuonesha kwamba ua, akaua. Basi nini mwisho wake? Fa asbaha minal khasirin, alipomuua ndugu yake akawa miongoni mwa watu waliopata hasara. Ndugu zangu Waislamu, hapa Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha mwisho wa muuaji ni hasara. Matokeo yake mtu na natija yake kwa kuua bila ya haki ni hasara. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno mazito akawaambia, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kumwangamiza mtu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Akayataja Mtume baada ya kuulizwa na sahaba zake, wama hunna ya Rasulallah, ni mambo gani saba hao yenye kuangamiza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, ashirka billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihr, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu kaharamisha isiuawe ila kwa haki, wa akla riba, na kula riba, wa akla mali lyatim, na kula mali za mayatima, wa tawalli yauma zahaf, na kukimbia katika vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watawalli yauma zahaf, wa qadhfu lmuhsanati lghafilati lmuminat, na kuwasingizia machafu wanawake walokuwa hawana tabia ya uchafu ule. Haya ni mambo saba, likiwemo jambo la kuua. Kwa hiyo Qabil kafanya kitendo kikubwa mno kwa kumuua ndugu yake Habil, ambao wote ni wana wa Adam. Fa asbaha min alkhasirin. Sasa alipomuua akambeba juu ya mgongo wake, hajui amfanye nini. Habil ni mtu wa mwanzo katika wanadamu kuuawa, na Qabil ni mtu wa mwanzo katika binadamu kuua. Muuaji wa kwanza Qabil, alouawa wa kwanza Habil. Sasa Mtume saa salam katika hadithi iliyopokewa, kwanza Ibn Abbas anatuambia in kana almaqtul la ashaddu rajulain, huyu alouawa huyu alikuwa na nguvu kuliko yule alouwa, lakin manaahu taharruj an yabsuta ilayhi yada, lakini alikuwa ni mtu mstaarabu, anamuogopa Mola wake, hataki hasara, hataki mwisho mbaya. Ikabidi yeye ajizuie nafsi yake na nguvu zake azizuie asije akafanya mabaya. Ndio maana Mtume anasema laisa shadidu bisura innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mtu hodari siyo yule mwenye kuangusha watu kwa miereka na kupiga na hivi na hivi. Huyu si mwenye nguvu wala si hodari, lakini mwenye nguvu na hodari, man yamliku nafsahu, ni yule mwenye kuzimiliki hasira zake, inda alghadab, wakati wa hasira akaweza kuzikontroli hasira zake na nguvu zake, asiweze kufanya mabaya ambayo yatasababisha uharibifu baadaye. Huyu ndo Mtume anasema ndo shadid, ni mkali, ndo mwenye nguvu, ndo mstaarabu. Sasa huyu alouwa, nini matokeo yake? Ibn Abbas anatuambia tena, la tuqtalu nafsun dhaliman, la tuqtalu nafsun mazluman, haiwawi nafsi yoyote kwa kudhulumiwa, illa kana ala ibni adami alawali kiflun min damiha, isipokuwa mwanadamu wa kwanza yule alouwa, na yeye anafungu kwa nafsi ilouawa kwa dhulma. Limadha? Liannahu awwalu man sanna dhalik, kwa sababu ni mtu wa kwanza aliowaonesha watu njia hiyo mbaya. Haiwawi nafsi yoyote wakati wa leo kwa dhulma, isipokuwa mwanadamu wa kwanza, na yeye anafungu. Yule alouawa, yule alouwa, yule akaua kwa dhulma, akawaonesha watu system hii, na yeye anapelekewa fungu kutokamana na yale aliyoyafanya. Rawahu aljamaa, hii imepokelewa na jamaa. Baada ya kumuua asijui la kufanya, nifanye nini? Yuko mgongoni kwake, anazunguka naye huku na huku, hajui nifanye nini. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu akawapeleka kunguru wawili.
Kunguru wale wakapigana, mmoja akamuua mwingine. Alomuua mwenzake akaanza kufukua chini ya ardhi, akafukua shimo. Baada ya kumaliza kufukua shimo lile, kunguru akamchukua kunguru mwenzake akamtia katika shimo akafukia. Sasa kunguru yule anayefanya yale mbele ya Kabil alobeba mwili wa ndugu yake Habil ambaye hajui ni upeleke wapi baada ya kuua. Sasa alipoona, ndio Mwenyezi Mungu anasema qala Kabil alipoyaona yale kunguru kumfukia kunguru mwenzake baada ya kumuua, qala, akasema ya wailata, ole wangu, ajastu an akuna mithla hadha alghurab, mimi mwanadamu nimeshindwa kuwa mfano wa kunguru huyu alomua kunguru mwenzake, baadaye akafukua shimo akamzika kunguru mwenzake. Ajastu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi, kwa nini nami nisistiri maiti ya ndugu yangu nimfukie katika ardhi? Fa asbaha minan nadimin, akawa ni mmoja katika watu wenye kujuta mno baada ya kuua na kuyafanya madhambi ya kwanza katika ulimwengu kwa uuaji kama huu. Adam hana habari, anakuja kupata habari huko kwamba mwanao Habil kishauawa. Basi fahazina alaihi huznan shadidan, huzni ya Nabii Adam ikawa kubwa mno, lifiraqi Habil, kwa sababu ya Habil kuondoka katika ulimwenguni kwa njia hiyo. Min ajli dhalika, mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya hayo yaliyotendeka, katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Angalia Uislamu unavyoheshimu mtu asiuawe damu, isimwagwe damu ovyo. Anasema kwa ajili ya hayo tuliwaambia Bani Israil kwamba yeyote mwenye kuua nafsi bighairi nafsi, bila ya dhambi lolote, au fasadin fil ard, au bila ya ufisadi wowote, atayeua fakaannama qatala nnasa jamia. Kumwaga damu ya mtu mmoja ni sawa na kumwaga damu ya watu wote ulimwenguni, kwa kuheshimu kiumbe. Ndo Mtume anatuambia man aana ala qatli mri'in walau bishatri kalima, man aana ala qatli muslimin walau bishatri kalima jaa yawma alqiyama waqad kutiba baina ainaihi ayisun min rahmatillah. Mwenye kuua akashiriki japo kwa nusu neno, anaandikwa katika kipaji chake cha uso, huyu kakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Adam alipopata habari zile, huzni akahuzunika, lakini biduni jadwa, huzni haiwezi tena kumregesha, kumrudisha tena katika ulimwengu, hawezi kurudi tena Habil. Adamu akaishia kumlaumu nduguye, lakini afanye nini? Sayyiduna Adam aliendelea kuishi baada ya kufa mwanawe Habil, umri ukawa mrefu mpaka siku ya siku, na yeye akaingia katika firashul marad, kitanda cha maradhi. Akawaita watoto wake akamwambia, ya abnai laqad ishtaqtu ila thimari aljanna, watoto wangu, hebu nendeni mnitafutie, nimekuwa na hamu ya kutaka matunda ya peponi, roho yangu inatamani kula tunda kutoka peponi, nendeni mkanitafutie matunda kutoka katika bustani la pepo. Watoto wakatoka wanakwenda kumtafutia baba yao thamaratun min thimari aljanna. Unajua tena mtu akiwa katika sakratil maut, mtu anapokuwa katika firashul maut, mara anahitaji hiki, hakijamaliza kupikwa anasema la, nataka hiki. Hajaletewa anasema msilete tena, nileteni maji tu yanatosha. Anahangaika pale. Akijaletwa hiki anataka kingine, anaagizia vitu 10 kidogo, kwa sababu ya ule waka wa pale katika sakaratil maut. Adam anawaambia watoto wake, nileteni matunda ya peponi. Watoto wametoka kwenda kutafuta matunda ya peponi. Walipofika njiani wakakutana na malaika. Malaika wale wakawauliza, ila aina, mnakwenda wapi? Wakasema, ishtaha abuna thamaran min thimari aljanna, baba yetu katamani tunda miongoni mwa matunda ya peponi.
Hii safari tunamtafutia yeye matunda hayo. Malaika akamwambia watoto, irji'u, rudini nyumbani. Faqad qubida abukum, baba yenu kishakufa huko nyumbani. Qubida Adam, kishakufa Nabii Adam alayhi salam. Watoto wakarudi majumbani. Wakifika wanampata Hawa yuko katika hali ya wasiwasi kumwona Adam hali yake imebadilika, na malaika wameshaingia katika nyumba ile biakfanin min aljanna, wanazo sanda nyingine kabisa. Adam aliahidiwa kurudi tena peponi akifanya mambo yatakayompelekea kurudi huko na watoto wake, na kasamehewa dhambi zake baadama talaqa, alipoyapata yale kalimati min rabbi, katubu tena, fataba alai, Mwenyezi Mungu kamtubia na kamkubali nini toba yake. Malaika wakaja wakaichukua roho yake. Wanasema wanachuoni wa history, fakafanuhu, wakamkafini wao, wakamtia sanda wao, baadama ghassaluhu, baada ya kumkosha wao wenyewe malaika, wasallau alaihi, na wao ndo walosimama kumsalia Nabii Adam arbaa takbiratin, na walipiga takbira nne kama tunavyofanya Waislamu katika sala zetu. Baada ya kumpigia takbira nne katika kumsalia, wadafanuhu baadama hafaru lahu lhufra, baadaye wakamchimbia kaburi na wao wenyewe wakasimama wakamzika Nabii Adam. Kisha wakawaambia watoto wake, hadhihi sunnatukum, hivi ndivyo mtakavyofanya kwa kila atakayeondoka ulimwenguni miongoni mwenu. Hizi ni subject za mwanzo tu kwa wanadamu, ndo bidayatul haya, mwanzo wa maisha. Kila kitu lazima afundishwe. Adam alifundishwa kila kitu, katoka huko ulimwengu wa katoka peponi, hajui chochote katika mambo ya ulimwenguni. Akaja akamuonesha mpaka akapata watoto, mpaka akafanya ya kufanya ulimwenguni, na watoto nao wakaondoka ulimwenguni. Adam alayhi salam watoto wake hawajui kitu, inabidi wafundishwe, pamoja na kwamba baba yao alikuwa anajua, kwa kuwa Mwenyezi Mungu allama Adam al-asma, lakini watoto hawa sasa lazima waitafute elimu, wapate watu wenye kuwasomesha wawasomeshe. Fadufina Adam, Sayyiduna Adam akazikwa. Wapi alipozikwa? Ikhtalafa, watu wamekhtalifiana mno katika kuzikwa kwake, wapi alipozikwa Adam. Lakini zipo kauli tatu katika maziko ya Adam na sehemu alipozikwa. Baadhi ya kauli inasema dufina Adam fi makani alladhi unzila, alizikwa pale pale katika jabal ambapo ameteremshwa kule India, pale ndipo alipozikwa Adam. Hiyo ni kauli moja. Katika kauli ya pili wanasema dufina fi jabali Abi Qubais, Nabii Adam alizikwa katika jabal inaitwa Jabal Abi Qubais, jabal maarufu pale katika nchi ya Makka, ambalo Mtume aliwahi kusimama juu ya jabali lile akanadi, akawaambia watu wa Makka, satamutuna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala, wala tubathunna kama tastaiqidhun, na mtafufuliwa kama mnavyoamka katika vitanda vyenu, wala tujzaunna bilkhairi khaira, na mtalipwa kheri kheri, wa bisharri sharra, na shari shari. Fawallahi innahu lajannatun abadan au lanarun abadan, na kweli kabisa mtakwenda peponi milele au motoni milele kwa mujibu wa vitendo vyenu wenyewe. Alikuwa juu ya Jabal Abi Qubais, au jabal hili ndilo alolitumia Sayyidina Ibrahim alipowaambia watu, inna Allaha kataba alaikum hajjan fahujju, Mwenyezi Mungu kaandika hija juu yenu kwa kila mwenye uwezo, haya fanyeni hivyo. Akanadi Adam, akanadi Ibrahim alayhi salam. Ndo pale waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin. Hapo alikuwa katika Jabal Abi Qubais, ambapo ndipo alipozikwa Adam katika moja katika kauli mbili. Kauli ya tatu ambayo anaisimulia Ibn Jarir at-Tabari anasema dufina Adam fi Baiti al-Maqdis, Sayyiduna Adam kazikwa katika Baiti al-Maqdis, na halizikwa hapo baada ya tufani ilitokea katika hadithi tutakayosimulia ya hadithi ya Nabii Nuh.
Nuhu akamchukua Adam na Hawa mahali walipozikwa kwa tufani iliyotokea, akawachukua akaenda akawazika katika Baitul Maqdis. Hivi ndivyo anavyosema Ibn Jarir at-Tabari. Ala kulli hal, Sayyiduna Adam akaondoka katika ulimwengu baada ya kuishi miaka mingi. Baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka michache tu kuondoka kwa Nabii Adam, akaondoka vile vile mwanawe mke wake Sayyida Hawa alaiha salam. Hawa akamfuata Mtume Adam baada ya muda mchache tu kuondoka katika ulimwengu. Sasa watu wakawa wanaishi muslimin mu'minin, wanaishi katika Uislamu, katika uumini, hawana iwijaji yoyote, wanafuata system zile zile alizozifundisha Nabii Adam ambaye ndo mtume wa mwanzo amekuja katika ulimwengu. Hakuna zilla ya ibadatul asnam. Yudinuna lillahi dinan, dini yao ni ile ile ya Mungu mmoja ambayo ndo aloisomesha Nabii Adam na watoto wake baadaye. Sababu Adam alipata na watoto baada ya Habil na Qabil. Mtoto maarufu alopatikana anaitwa Shith, na alikuwa nabii vile vile, na alipewa vile vile katika suhuf, kurasa. Kwa hiyo huyu baada ya Adam naye akaendeleza dawa, kwa sababu dawa ya kwamba mitume wote ilikuwa ni moja tu, kulluhum, wote kuanzia Adam mpaka mwisho Sayyidina Muhammad alayhi salam. System yao ya siasa yao ilikuwa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Lengo lao lilikuwa moja tu, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja na jiepusheni na mataghuti na masanamu. Ibada ya asiyekuwa Mungu haipo. Kwa hiyo umma huu kutoka Adam kifo chake mpaka kufikia kwa Nabii Nuh, kanat ummatan muslima wa kanat ummatan wahida, ulikuwa ni umma moja, hamna mabadiliko yoyote. Wote wanamtambua Mungu mmoja na wote wanakwenda katika siasa safi kabisa ya shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Tena ilikuwa ni mwiko ibada ya masanamu, kukiabudia kiumbe kama watu wanavyofanya leo, kuabudia mizimu, ilikuwa ni hakuna ibada hizo abadan. Na kwa nini mwanadamu aabudie mizimu wakati Mungu anajieleza mwenyewe? Ukitizama juu mbinguni, ukitizama ardhi na walimwengu wote, hii yote inatosha kwamba lilkauni ilah, ulimwengu unaye mwenyewe, mudiruha, direkta wake, yudiruha, anaofanya tadbiri yake, wala yastatiu ghairu mudiriha an yudiraha, hakuna mwingine yoyote anayeweza kuendesha ulimwengu mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuabudia mizimu na masanamu hakuna nafasi katika akili ya mtu mwenye akili. Mwangalia Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa na sanamu lake akiliabudu kabla ya Uislamu. Anakwenda nakokwenda, baadaye anarudi analiabudia sanamu lake. Siku moja amezunguka huko, anaingia katika sanamu lake kwa ajili ya ibada kama Mungu wake mwenyewe alivyokuwa akiitakidi hapo. Anataka kufanya ibada, fawajada sanaman yataqataru maan, akaliona sanamu lake linatiririka maji, linatoja. Akajiuliza, hakuna mvua ndani ya chumba hiki, vipi Mungu wangu anatiririka maji juu ya kichwa chake? Akajiuliza tena na tena, hakupata jibu. Baada ya muda akitizama pembeni, anamuona mbweha anazunguka katika pembizo mwa sanamu lile. Akapata jibu. Faalima anna thalaba bala ala ilahihi, akajua kwamba mbweha kishakojoa juu ya kichwa cha sanamu lake ambaye ndo Mungu wake pale. Sasa akajiuliza maswali, arabun yabulu thulubanu birasihi, vipi itakuwaje Mungu wangu akojolewe na mbweha juu ya kichwa chake? Vipi hakuweza kukiepusha kiumbe hiki cha mbweha kisije kikamtia yeye najisi na uchafu? Ikabidi ajiulize, na iliko big question mark. Okay, arabun yabulu thulubanu birasihi, kweli Mungu anaweza kukojolewa juu ya kichwa chake na mbweha kiumbe chake huyu? Laqad dhulla man balat alayhi thaalibu, kwa kuwa kawadhalili mno yule mwenye kukojolewa juu ya kichwa chake na mbweha.
Akasema baritu min al-asnami fil ardi kulliha, kutoka leo ibada hii ya kuabudia sanamu nimekwisha kuiepuka. Wa amantu billahi alladhi huwa alwahidu, na nimemwamini Mola mmoja tu ambaye ni mmoja, la sharika lahu. Kuanzia hapo Abu Dharr akatoa shahada, akaona la, akili haiwezi kuwa timamu kama inaabudia vitu kama hivi, Mungu peke yake. Kwa hiyo kanat ummatan wahida, umma ukawa ni umma mmoja, wahidatun fil ibada, wahidatun fil islam, wa wahidatun fit tauhid, mmoja katika kila kitu. Hakuna kitu kinachowapeleka katika upande mwingine wa kushoto isipokuwa upande ule alofundisha Nabii Adam. Na Nabii Shithi akaendelea na dawa hiyo mpaka alipokomea. Kwa hiyo sasa tunaingia katika umma mwingine. Kipi kilicholeta mzozo wa Mungu kutoabudiwa tena? Watu wakachukua njia nyingine ya kuabudia masanamu. Kipi kilichowafundisha ibada hizi wakati mitume wamekuja? Lengo lao la ilaha illa Allah, anibudu Allah wajtanibu taghut, hilo ndo lengo. Sasa alokuja kufundisha ibada hizi nyingine nyingine nani? Wakati waja walipoambiwa katika ulimwengu, waliambiwa Mungu tu ndo mwenye kufaa kwa ibada, vitu vingine vyote havifai. Sasa alokuja kufundisha dini hii nani? Haya yote ni maswali ambayo tutayakuta mbele tu katika kisa kitakachofuata baada ya karne 10 kupita kuanzia kufa kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Karne 10 hizo tunajua kwamba karne ni miaka 100. Kwa hiyo asharata qurun takriban itakuwa ni 1000. Sayyiduna Adam kwa karne 10 hizi hapa katikati umma ulikuwa safi sana. Sasa baada ya karne 10 tu mambo yakabadilika. Asharata qurun, mia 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 hizi zikafika 10. Pale pale mambo yakabadilika tena, yalibadilika kwa nguvu mno. Tuyaone yatakavyobadilika katika kisa kitakachofuata cha Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almu'minina walmu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.